Uchungu we wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu mashaka na kazi, ugonjwa ni suna, kufa ni faradhi. Uchungu we wa mwanae aujuae.
Mambo vipi? Tuna habari nzuri siku ya Jumapili kama tunavyojua Jumapili, msanii kutoka Tanzania kwa upande wa Zanzibar, Siti Amina alishinda tuzo nne Nigeria kupitia movie yao ya Vuta Nikuvute. So bahati nzuri leo tuko na dada yetu Siti Amina na tutapiga story mbili mara. Kushinda tuzo Nigeria sio mchezo. Kuna wasanii wengi sana. Sasa labda utuambie mchakato ulikuwaje, movie yetu ya Vuta Nikuvute ikaingia kwenye nominees na mkafanikiwa kushinda. Kwanza habari zako na hongera.
Asante. Mi ndo Siti Amina. Kiukweli siwezi msiseme nimeshinda, tuseme tumeshinda Tanzania.
Yes.
Eh? Mimi nimewapokelea.
Yeah, asante.
Eh? Kwa hiyo tuzo zilikuwa ni nne. Of course ni movie ya Vuta Nikuvute ambayo imetayarishwa na Kijiweni Production. Tumepata best film of the year. Unajua AMA ni African Music Academy Awards. Ni award za movie za Kiafrika ambazo zinafanyika Nigeria. Na mwaka huu ilikuwa inatimiza miaka 18. Kwa hiyo utaona tu kwa haraka haraka ni jinsi gani hiyo tuzo tayari imekuwa imekomaa zaidi. Kwa hiyo kiukweli kuona narudi nyumbani na tuzo hizo, kubeba tuzo ya best movie ya mwaka ya AMA sio masahara, kwa sababu tukizungumzia Nigeria ndo industry kubwa, wako vizuri kwenye entertainment kwa Afrika. Eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanzania inabidi lazima tujivunie sana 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 sana, especially pia kwenye tuzo ya soundtrack. Imepata pia tuzo ya soundtrack, tumechukua pia Tanzania, ambayo mara nyingi kwenye soundtrack, kwenye movies mara nyingi tunakuwa tunaambiwa tuna fail hapo, unajua, lakini kwenye Vuta Nikuvute imekuwa professional kwenye pia soundtrack, lakini pia kuchukua sound pia za kinyumbani zaidi. Kwa hiyo tuone kwamba tuna vitu inabidi turudi nyumbani tuvichukue pia na vitu vya kwetu, tuone tunavipeleka mbele kiasi gani. Kwa sababu mimi kama Siti Amina nimeingia kwenye Vuta Nikuvute kwa sababu ni mwimbaji. Kwa hiyo kategoria yangu ya kwanza ilikuwa mwimbaji, alafu tena niwe actor. Umenifahamu? Alafu hiyo ni filamu yangu ya kwanza. Imagine. Maana lakini pia kwenye African language tumechukua tuzo hiyo. Tuzo nyingi zilikuwa mkamange ni mkubwa sana. Kuna wa Somali walikuwa wamejipanga kisawa sawa na movie zao sio masara. Lakini mwisho wa siku uhalisia wa Tanzania kwa lugha yetu ya Kiswahili pia hiyo tuzo ikawa imetubeba sana sana sana. Ni pure ya Kiswahili na Amil Shivji alijitahidi kutafuta, ni movie fulani ya kihistoria inazungumzia kwenye kitabu cha mbona nimemsahau, Shafi, Adam Shafi.
Lugha tofauti. Adam Shafi.
Adam Shafi ni kitabu amekichukua kutoka kwenye kitabu ameleta kwenye uhalisia.
Uhalisia. Na umeplay vizuri.
Umeona?
Hongera sana.
Humo sijulikani Siti, humo najulikana Mwajuma.
Mwajuma.
Kwa hiyo mtu akitizama filamu atasema mwenyewe.
Kuchukua tuzo nne ni nyingi sana. Ukiwa umeniambia hapa ni movie yako ya kwanza. Wewe inakupa nguvu gani? Na labda motisha gani umeipata au kuna umehamasika kufanya kipi kipi?
Kwanza nimehamasika kuona nimekwenda Nigeria, nimezileta, nimebeba, nimewabeba Watanzania wenzangu, nimewanyanyua kichwa Watanzania wenzangu, nimenyanyua kichwa tasnia nzima in general Tanzania.
Tasnia
Umeona, nimenyanyua kichwa Kijiweni Production kwa nguvu kubwa.
Production ya Zanzibar pale pale.
Kijiweni Production ya hapa Dar. Na wanafanya professional movies.
Ya hapa Dar.
I mean, wao wamejikita zaidi kwenye international movies.
Kijiweni Production, yeah, chini ya Amel Shivji. Kwa hiyo nimembeba director Amel, nimebeba kila kitu cha Tanzania, sio tu Zanzibar.
Mwandishi ni yeye na kila kitu anadirect yeye.
Yeye ndo director, of course ana timu nzima, amework na timu nzima ya kuna wa South amefanya nao kazi, wa Kenya amefanya nao kazi, wanaita wenyewe World Cinema.
Okay. Umeleta tuzo. Tunataka kufahamu ni kipi ambacho umekuja nacho kipya kwa ajili ya kuja kama kukipaka rangi tasnia tena ili iendelee kung'aa.
Tayari tumeshaipaka rangi kwa pamoja.
Tunaboresha wapi?
Tuzo tu tayari ni hamasa zaidi. Nahisi tayari tumeleta hamasa in general kwamba Tanzania tunaweza. Unajua tunaweza. Ile tuzo zilikuwa kubwa, walikuwa mastar. Mastar wa Nigeria, imagine eh? Unawapika, unaenda kuchukua wewe filamu bora. Kwa hiyo tuzo nne Mara nne.
Kwenye stage mara nne.
Alafu niko imagine niko peke yangu, jeshi la mtu mmoja.
Peke yako?
Wenzangu wote yani wanapanda pale kwa makundi. Najifikiria Mtanzania peke yangu.
Uko ngoja before ya kuendelea. Wewe nguvu zilitoka wapi? Unaenda mwenyewe? Unajiona mwenyewe unaenda kushindana na Nigeria na Afrika nzima. Nguvu ulitoa nguvu wapi?
Mimi naamini director kusema Amina, yani peke yako unatosha kwenda. Nilimuuliza mara mbili, unahisi peke yangu naweza kutosha kwenda? Peke yako unatosha kwenda. Sijui kwa sababu pia ya stage performance. I'm very powerful on the stage also nikiimba. Kwa hiyo kufika pale nikasema wa Nigeria wana sifa, wana shobo. Nikasema mimi nitapanda peke yangu na mtaisoma. Na waliisoma. Alafu mpaka mwisho wenyewe wa Nigeria hata ukisikiliza hiyo clip, yani mwisho wenyewe wanashangilia kwamba aliona jeshi la mtu mmoja, hakuna namna. Kwa hiyo yeah, najivunia.
Sasa ulikuwa ukichukua tuzo unaenda kutoka kwenye siti, kuna mtu unamwachia jamani?
Sasa sikiliza. Ilikuwa ni professional award. Ukipanda on the stage hautaki kushuka. Unachukuliwa, unapitishwa njia nyingine, unapanda juu, kuna sehemu special ya nini ya no ya interview. Unaenda unahojiwa. Sasa mimi kila nikishuka pale naambia sikiliza, mimi najua tutapokea nyingine. Wananitizama hivi. Serious. Kwa hiyo kwanza interview nitafanya mwisho. Acha kwanza nikishamaliza. Lakini kwanza acha nirudi kwenye nikae kwanza nisikilize nyingine. Of course nikirudi nilikuwa nampiga picha. Imagine mimi nampiga picha tu. Kwa hiyo inabidi niweke kwenye kitu. Of course kuna security nyingi. Of course mojawapo katika nne ukiangalia kidogo kama imevunjika kwa sababu nilikuta tayari imedondoshwa ya kwa sababu ya peke yangu nilikuwa.
Jina limeandikwa kwenye vitabu vya dhahabu tu.
Tayari inatosha. Yeah.
Ukiwa kama msanii unayefanya vizuri kwa upande wa Zanzibar, mimi nizungumzie kwa upande wa Zanzibar. Mimi najua vijana wana vingi vya kujifunza kupitia kwako pia. Combination, sio nisemeje? Shirikiano upande wa uigizaji Zanzibar, upande wa uigizaji bara ukoje? Na baada ya kushinda, sapoti ya wasanii wenzio, hatuachi kuuliza. Sapoti ya wasanii wenzio, kupongezwa, kupostiwa, ilikuwaje? Mtu wa kweli.
Kiukweli supporting ya wasanii wenzangu sio kubwa sana kwenye, especially kwenye filamu. Of course nimeona some comment sio nyingi sana kusema yani sio kihivyo. Kwa hiyo sijui wana
ziendani na kitu ulicholeta.
Ehe, na ndo nahisi Tanzania tunakosea sometime hapo kwamba vitu vizuri yani tuna kwa nini nipongeze, yani kwa nini? Of course labda pengine kwa sababu ni tuzo yangu ya kwanza, filamu ya kwanza, imagine. Sometimes pia kwa wasanii wenzangu inakuwa kama ni kama aibu fulani, najua.
Kawivu. Tumalizie.
Nigeria filamu yake kwanza kaenda Nigeria kaleta 4.
4.
Da, mimi nishafanya 100.
Kaloga wapi?
Mimi nishafanya 100 sijaleta hata moja.
Hata bongo hujapata.
Kwa hiyo siwezi kulaumu. Yeah.
Hivi Vuta Nikuvute ni tamthilia, filamu?
Vuta Nikuvute ni filamu.
Ni single film.
Ni single film ambayo imetengenezwa Zanzibar, ina mazingira ya Zanzibar, ambayo kwenye hicho kitabu cha Vuta Nikuvute wanaosoma waliweza kupitia, especially kwenye form 5, form 6 hivi, especially walipitia kukisoma hicho kitabu cha Vuta Nikuvute cha Adam Shafi.
Okay, sawa. Industry ya filamu watu wanaipa mkono wa kushoto. Nikisema kuipa mkono wa kushoto kama yani wanaiacha ipite kidogo, wanajikita zaidi kwenye tamthilia. Series hizi ndo zinafanya vizuri sana. Wewe kwa nini uliamua kujikita kwenye filamu?
Mimi ni filamu yangu ya kwanza kwanza, lakini pili, mimi mziki wangu ni international. Kwa hiyo ilipokuja hii proposal ya kufanya kwenye filamu ya international, kwangu ilikuwa ni privilege kubwa sana. Nikasema acha nione, especially nilipenda the whole idea, the whole theme. Inazungumzia mimi pia balozi wa utalii Zanzibar, umeona?
Na utalii Zanzibar, yes, yeah.
Inazungumzia Zanzibar, inazungumzia miaka 50 nyuma Zanzibar vipi ilikuwa. Umeona? Of course ilikuwa ni changamoto sana kwenye kuact hii movie. Ilibidi nikate nywele zangu. Yeah. Lakini nikasema for this movie ambayo ni important, it's a future movie, historical movie. Inabidi of course kiangalia na mpunga. Kwa hiyo ikabidi nikate nywele.
Hapana namna, hela ndo kila kitu.
Inabidi ela ela ela.
Okay. So right now tumekuja wizara ukiwa kama balozi, labda wamepokelewa pongezi na vitu kama hivyo. Ehe. Basi ndio balozi mwenyewe bana.
Kwa hiyo ndio pongezi.
Oh, yeah.
Of course pongezi ya kwanza natoa shukrani kwa Allah, ndio kila kitu. Kwenda kubeba tuzo 4 kutoka Nigeria, sio masihara, nimepresent vizuri nchi yangu. I'm happy for that. Lakini pongezi nyingine of course kwenye Kijiweni Production, especially kwa Amil Shivji kunipa hii opportunity. Kwa mara ya kwanza kuwork kwenye filamu kubwa kama hii na kusema Amina, you are the one unaenda Nigeria ku present Tanzania na you can do it. Kwa hiyo big shout out kwa Amil Shivji na Kijiweni Production the whole.
For him, yeah. Production in general, okay?
But of course for my government, serikali yetu especially Mapinduzi ya Zanzibar na Wizara ya Utalii kusema lazima City unaenda Nigeria kuweza wanakamilisha kila kitu ya ukiachia hizo tickets na kila kitu kutoa wenyewe ama, lakini kusema design ukiniangalia nilivyopendeza Nigeria kwenye hizo posts zote utaona wewe mwenyewe kwamba ni wizara ndio ime of course na management yangu Badawe Lorenzo.
Yeah, we see. Imedhamini. Okay.
Yani
Hukutuangusha in general.
I'm happy.
Sawa, hivi inasaidia kwenye kupush mziki au mziki unaacha kwanza tuingie kwenye maana huko kuna movie. Huko kuna vitu.
Mziki una spirit kubwa sana wewe. Hapana, kwa sababu kwenye Vuta Nikuvute nimeingia kwa sababu ya mziki kwanza.
Yeah. Yes.
Yani walivyosoma kitabu wakamkuta pale tayari Mwajuma yupo, umeona, na bendi yake, wakasema hii nafasi tayari ipo. Kwa hiyo nimeingia pale kwa sababu ya mziki.
Sababu ya music.
Do you understand? Yani hiyo ni uniqueness peke yake kwanza, kwamba utofauti ni msanii wa actor na huku, unaona?
You have some talent, yani yeah.
Kwa hiyo nikiacha nahisi kama nitakuwa tayari nimechemka.
Yeah, kwa kweli. Kwa kweli.
Kwa hiyo of course siwezi kuacha.
Hii Vuta Nikuvute vipi kwa tuzo za kibongobongo vipi?
Kwa
Tukiingia pale
tukiingia kwa tuzo za kibongobongo, Vuta Nikuvute, kwa tuzo au kwa filamu?
tunaondoka na ngapi? Tunaondoka na ngapi kwa tuzo? Yani inazungumzia tuzo kwenye upande wa filamu, tuingie tuiseme Vuta Nikuvute jamani, tuweke kwenye tuzo zetu za bongo, tunafika zote.
Yani kiukweli mtu wa filamu professional, kwa sababu ile ni professional international. Do you understand?
Yeah.
Professional international ina vigezo vyote.
International.
Wa Nigeria wakakupe best filamu ya mwaka wewe.
Nne alafu tuzo nne.
Imagine tukija hapa kwenye kibongobongo. Yani kiukweli sio sifa, lakini ile ndo professional, takiwa professional tufikie hapo Tanzania.
Ulishe kuvutiwa kufanya kazi na wasanii wote wa bongo, yani in general Zanzibar pamoja na huku bara?
Kwenye Vuta Nikuvute, yeah,
No, yani sio Vuta Nikuvute. Umesha Vuta Nikuvute shafanya vizuri, ishatoboa ile.
yumo Gabo.
Yes, okay.
Yumule yumo Gabo, nimepata nafasi mara kwanza kufanya na Gabo mule ndani.
Okay.
Of course Gabo he's my favorite one.
Ndio, he's the best in short, yeah.
He's the best. Kwa hiyo kama nitapata nafasi nyingine ya kufanya naye tena, nitafurahi sana.
Alhamdulillah.
Of course Rose Ndauka nampenda sana sana.
Riyama. Nitafurahi sana one day nikifanya kitu fulani na Riyama. Yeah.
Wanakusikia. Na nahisi wakutafute maana wewe una nyota nyota, unaweza shangaa tukaingia BT tukaingia kule.
International. Yeah, yani kwa huku wanaweza wakanionea, lakini international
Waje wajifunze kwako. Mbona tu kweli?
yeah, ni tayari mama manani, lakini of course kila mtu ana
You have exposure. No, unawezekana ni mkongwe lakini exposure huna. Kwenda kushiriki mituzo kule kwa kuna vitu vya kujifunza pia, kwa sio kwamba msanii mdogo movie yake ya kwanza, lakini tunazidiana.
Yeah, tunazidiana.
Yes. Tuje kwenye upande wa muziki. Vipi? Ili tupushi vitu vingine.
Kimziki nashukuru international I'm doing the best. Best, best, best. Of course locally kwa mziki wangu nimesema mimi nitabakia nilivyo, siwezi kubadilika.
Ni asili.
Na nashukuru watu sasa hivi wanazidi kunielewa. Serikali imenielewa na jamii zaidi. In Zanzibar nashukuru wananipenda sana sana sana, lakini na followers wengi hapa Dar na wananifuatilia. Of course ngoma yangu nilofanya na G Nako, Uchungu wa Mwana, it's doing great. And it's doing great, nashukuru. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kukua kidogo kidogo kama hivi natural, yani
Tamaa hakuna.
inakaa muda wenyewe unaongea na utaongea na unaongea of course.
Muda utaongea. Yeah. Kwa kuna tunategemea collab zingine kwenye muziki. Na nani pia?
Kibao. Kibao exclusive.
Hey.
Of course karibuni mwisho mwezi huu au mwanzoni mwa mwezi kidogo 12 kuna ngoma fulani inatoka.
Tonye. Yeah. Inatoka. I say. I say. Sawa, before ya kufunga labda unaweza kutuachia labda na kionjo. Kwenye asili mimi najua Mpoto yupo.
Mpoto.
Vipi? Mrisho Mpoto.
That's a nice.
Tutangaze utalii.
Umeona? Mpoto. Yeah. Mjomba.
Mpoto tunakupigia debe baba.
Mjomba. Yeah, we need to.
Mjomba yupo kwenye target.
Yeah, wote mabalozi kwanza. Kwa hiyo wote mabalozi, kwa hiyo tunahitaji kufanya kitu, yani naomba.
Bondi itakuwa nzuri.
Itakuwa bonde nzuri sana. Nikitia hizi sauti zangu alafu yeye analingurumisha lake na maneno yake na sote mabalozi.
Maneno yake yale. Mjomba, mjomba. Yes.
Yeah, kwa hiyo naomba sana mjomba, we have to do something.
Itakuwa fantastic sana. Sawa, tuache basi na kionjo kidogo.
Oh, okay.
Tufanyie.
Of course nitakuimbieni wimbo wangu niliofanya na G Nako. Ni wimbo fulani hivi. Of course mtaujua labda. Uchungu we wa mwanae aujuae Fatuma mzazi, kapata tabu mashaka na kazi, ugonjwa ni suna kufa ni faradhi, uchungu we wa mwanae aujuae. Thank you.
I see. Thank you so much dada yetu Siti Amina. Hongera, Mwenyezi Mungu amekujalia talent nzuri, unaimba, hauko kwenye vyombo lakini wow.
Asante sana, asante.
Asante sana, hongera, na tunaitegemea kuona huenda Vuta Nikuvute kaingia kwenye tuzo nyingine kubwa duniani.
Of course kwenye Oscar tayari iko kwenye hatua za awali kwenye Oscar, ambayo hiyo hatua ya awali it's very also important, na naamini hizi tuzo 4 nilizozileta naamini zita impact, zita push pia kwenye Oscar.
Yeah, okay. Zina impact.
Unajua kwanza ukianza nyumbani wakisikia vukute fukute, najua filamu inaweza kasaidia, hizi tuzo zinaweza kusaidia filamu kufika mbali zaidi.
Ameshashinda tuzo wapi wapi. Okay. I see.
That's what I believe.
Hongera sana na sisi tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Hiki kidogo ambacho tumekipata ni kikubwa sana, Watanzania wakajue kitu ambacho kiko ndani kwako.
Tunahitaji ku yeah.
Asante sana Mwajuma.